Akaenda kufanya huduma, akapanda ndani ya chombo, ila akiwa ndani ya chombo akapitiwa na usingizi akalala. Kumbe na Yesu naye alishalala. Wewe wa kwanza kulala. Akalala ndani ya chombo na chombo kinaendelea. Baadaye upepo ukavuma, mawimbi yakatokea, akaanza kupiga kile chombo. Akina Paulo wanamwamsha, Yesu amka, Yesu anamshika sikio, Yesu amka, Yesu amka, Yesu amka, Yesu amka. Akaamka baadaye. Alipoamka akaukemea upepo, akaambia wewe upepo tulia, na upepo ukatulia. Baadaye Yesu alipovuka kutoka tu kwenye chombo, wanashuka, akafika tu mipakani, akakutana na mtu mwenye mapepo, jeshi limekaa ndani yake, amefungwa kwa kamba na kwa mnyororo, amekata, haiwezekani kushikiliwa, ila anapiga makelele usiku kucha. Maana yake ni nini? Unaona Yesu anaenda, ila yale mashetani yaliyo ndani ya yule bwana yamesababisha upepo ili kumzuia Yesu asiende kula anakotakiwa kuwaponya watu. Nisikilize, na wewe inawezekana umewekewa mipaka ili usiende kule ulikoitiwa na Bwana. Umewekewa magonjwa, umewekewa madeni, umewekewa matatizo, umewekewa kukataliwa ili usiende kule ulikoitiwa na Bwana. Na jioni ya leo Yesu amevuka ng'ambo, ataingia kwenye maisha yako. Kila aliyekuwekea mipaka tutamweka yeye ndani ya hiyo mipaka, na wewe utavuka ng'ambo tena kwa jina la Yesu. Sema, ninavuka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sasa hii mipaka ni nini? Mipaka hii ni mashetani yanatumwa, yanaingia kwenye maisha ya mtu, yanaanza kumfanya awe mgonjwa. Ni mashetani yanatumwa, yanaingia kwenye biashara, yanasababisha wateja wasije kwenye biashara yako. Ni mashetani yanatumwa, yanamwingia mmeo, kila akikuona anakuona kama kitu kingine ambacho hakijui. Ni mashetani yanaingia ndani ya mtu, yanamwekea tabia isiyofaa. Ni mashetani yameingia ndani ya mtu, yamegeuka, yamekuwa ugonjwa, yanaishi ndani yake, na ukienda kupima unaambiwa ni uvimbe huu, unaambiwa ni kansa hii, unaambiwa ni pressure hii, unaambiwa ni kisukari hiki, unaambiwa ni ukimwi huu. Ila ni shetani sasa ametuma mawakala wake ambao ni mapepo, wameingia ndani ya mwili wako au wameingia ndani ya maisha yako, wamegeuka tatizo. Kila unakokwenda unaenda nao. Wameingia ndani ya wanao, wana tabia zisizofaa. Unajiuliza, mbona watoto wengine wana tabia nzuri tu, iweje mimi wa kwangu ni awe na hii tabia? Msikilize, inawezekana haya mambo unaona kama matukio kwenye maisha yako. Kila tukio unaloliona lina mtu kwenye maisha yake, nyuma yake kuna roho. Kila tatizo unaloliona, iwe kwa mtu yeyote au kwenye maisha yako, nyuma yake kuna roho. Na hiyo roho ni mashetani waliotumwa na wachawi waingie kwenye maisha yako ili wayaharibu. Na jioni ya leo naacha kuzungumza na watu, nazungumza na kila roho zilizo ndani ya maisha ya mtu, zilizogeuka kuwa magonjwa, zilizogeuka kuwa uvimbe, zilizogeuka kuwa presha, zilizogeuka ndani yako, ninaamuru zikuachie leo kwa damu ya Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu wangu, watu wananielewa kweli? Yaani unauona ugonjwa na unaenda unapima, unaambiwa ni ugonjwa, ila sio ugonjwa, ni shetani amegeuka, ameingia ndani yako.